Macho ni macho ya habari fulani. Sasa hiyo mwili kuna mahali huwa inaitanishwa na ukoo fulani. Huo mwili wako, kuna watu huwa wanasema huu mwili wetu, na that's why huwa unaona mtu akifariki huwa tunasema aje, mwili wake umewekwa wapi? Kwa mchawi au kwa mchanga? Na that's why unaonaga watu mwili wako ukikosa kuachiliwa na watu wa mochari, unasikia watu wanapiga nduru, maana mwili yao imekata. Kuna watu wanakataa na mwili yao, maana kuna watu wanaitanishwa na huo mwili. Hata wakati umekufa, kuna watu huwa wanaitanishwa na huo mwili wako. Bwana asifiwe. Sasa tunapo meza la Bwana kwa upande wa mkate, huwa tunakuwa transform. Hapo mngesema amen. Bwana asifiwe. Wewe hujaiona venye watu huwa wanatoa fujo wakati mwili imechelewa kutolewa mochari? Wewe uonagi venye watu huwa wanatoa fujo wakati mwili imecheleweshwa kuwekwa kwa mchanga? Wanasema huyu mtu ni wetu, hii mwili ni yetu. Sasa naye Yesu tunapo partake, tunapo umega mwili wa Kristo, huwa tunafunganishwa na ahadi na agano na nature ya Kristo. So tunapotembea tunaingishwa katika ile neema Paul aliweza kusema, sio mimi ninaishi, bali ni Kristo aliye ndani yangu anaishi. Christ hawezi ishi ndani ya mwili wako if you have not partaken the body of him. Can someone say a better amen? Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Ona Paul in the book of Acts. Ametoka alikuwa anaenda mission. Amerushwa na watu katika maji. Wameenda kuvunja kuni. Na mahali ambapo wameenda kuvunja kuni wakaakisha moto. Maandiko inasema nyoka akatokea katika hiyo kuni. Na ni nyoka alikuwa anajulikana ako na sumu. But because Paul had partaken the body of Christ, wakati hii nyoka ilikuja kuuma Paul, sumu ya hiyo nyoka haikuwa na power over the body of Paul, mpaka watu wakasema tulidhani huyu mtu atakufa, lakini hakukufa. Huyu mtu ni Mungu mwingine. Why? The body of Christ, which is the bread, it transforms our body. It gives us an ability to carry the grace of being gods. Aha. Psalms 82 inasema aje? Can someone read for us Psalms 82 verse number 6? Psalms 82 inasema hivi. Bado tutarudi pale. Psalms 82 inasema hivi, verse number 6. Psalms 82 verse 6. I have said ye are gods, and all of you are children of the Most High. Praise the name of Jesus. The body or the bread of Christ, when we partake the bread, which is the body of Christ, which was given to us. Can we go back again to Luke chapter number 22, verse 19? Haya ni maneno Yesu alisema, and he took bread, okay, and gave thanks, and break it, and gave unto them. Elewa ya kwamba the body of Christ has been given to you.
Yes.
Christ has given his body to you. And inasema hivi, this is my body which is given for you, not for anybody else. There is a body that Has prepared for us. You need to understand that when we receive, when we become partakers, when we eat the Holy Communion, we join ourselves, we entangle ourselves with the nature of Christ and the life of Christ. Tunakuwa partakers of his life. That's why unakumbuka siku moja Yesu aliambia mitume, some of you, kuna wengine hawataonja kifo, kuna wengine hawatakufa. So when you become a partaker of the body of Christ, vitu kama nini hautapatana nazo? Vitu kama magonjwa. Unajua kuna magonjwa huwa tuna inherit kutoka kwa ile mili tulitoka. Unakuta umesaliwa katika family tree, mili hiyo huwa inakuwaga na sukari, mili hiyo inakuwaga na pressure, mili hiyo inakuwaga na magonjwa fulani. Mwili huo wewe unajua kwenye umetoka, kuna mambo magonjwa fulani huwa inaitanishwa na huo mwili. Are we together, Mary? Kwenye tumetoka kuna mahali mwili. One day I was in prayers, I think like 4 years ago. Nilikuwa kwa maombi pale Mizpa. Nimetulia tu hivi, Mungu akaniambia ile ugonjwa uliua nyanya yako unaweza ua mpaka mama yako at that tender age. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia mwili wa nyanya yako na mwili wa mama yako umefunganishwa bado. Fanya jambo la kutenganisha mwili wa mama yako na mwili wa mama yake. So I called my mother, nikamwambia tuombe, na nikamwambia kwa nini nataka tuombe, nikamuexplainia akaelewa, nikatoa sadaka na nikamuombea. Mungu akaniambia nimemtenganisha na mwili wa watu yao. Kama mama yake alikufa at 65, maana my grandmother alikufa at a tender age when I was in class 4. Class 4, nani yako hapa wa class 4? Yes, nikiwa natoshana hiyo. Si unaona hiyo ni shosho very young sana. Sasa kuna mambo huwa tunaitanishwa nayo, unakuta mili hii yetu kwenye tumetoka, hii mili inabeba nature ya rejection. Hii mili kwenye tumetoka inaunganishwa na failure and frustrations. Unakuta kwenye sisi tumetoka, kwenye huu mwili unatoka, watu hawaolewagwi. They don't have that grace of long term in their marriages. Bwana asifiwe. Na tukienda kwa society, society inasema ya kwamba unaona wale ni nani anaoneshanagwa, si ni mwili. Unaona wale watu wa ule mwili wakifungua biashara haisimamagi. Sasa niongee kama watu wa hapa duniani, watu wa Mebuli wanasema aje? Wale hawanaga kidole cha biashara, wale hawanaga damu ya indo cia thakame. Ati hata ukiweka kifaranga asubuhi moja unakuta vifaranga yako yote imekufa, maana mwili wako haunaga hiyo grace. Na watu wanasemaga watu wa ile mwili aria gutire kundu mathiaga, wale ni wale watu wanaitagwo mbarĩ ya ngeka no matiĩka. But when we carry that nature, when we join ourselves with the nature of Christ, huwa tunapokea the grace of doing uncommon things. The grace, the Bible says in the book of Daniel that the people that know their God, they shall do what? They shall do exploit. You cannot do exploit without entangling yourself with the body. Hello. Unakuta body, unakuta watu wanauaga kwa ile familia, watu wote mwezi wa saba lazima wakuwe na mahĩndĩ gũtura.
Ile gĩcagi umetoka inajulikanaga family area ni ya gũturagwo nĩ mahĩndĩ. To overcome those kind of systems, you have to be a partaker of the body of Christ. Praise the name of Jesus. Amen. Siku moja nilipataga ajali when I was a young preacher, that was 2003. Pale Ting'ang'a nikapanda juu ya mti, nilikuwa nataka kukata avocado, na nilipokuwa nakata avocado nilikuwa juu ya mti. I don't know what happened, all of a sudden nikajikuta niko chini, na penye nilianguka palikuwa mawe, hii hardcores za nyumba, na nilipoanguka, unajua kuna mambo ninaweza kuambia either muamini ama mkose kuamini. Hii waist yangu ilitiuniwa hivi, ndatwarirwo Kiambu casualty, ngĩamba kwĩrorerwo nĩ ndagĩtarĩ, this part ikiwa hivi. Akina Pastor Moro anaweza kukuambia kitu moja walikuja wakafanya kabla waniombee. Saa hiyo nilikuwa in a very serious case, madaktari walikuwa wananiangalia hivi. Goge ndiye alinipeleka hospitali, atakuja hapa this week, alikuwa amekuja kuniona, atakuja atawapatia that testimony so that musisemage pastor washema mutwiraga nĩ cia kiria. Wanye walinipeleka hospitali, Goge alinipeleka, alikuwa ananiangalia hivi, wanasema sasa huyu amekufa. Kitu moja, Pastor Mwaura alikuja, aliitisha kabuskuiti hapo na soda hapo, akaziombea, akanipatia Holy Communion. Nikiwa nimelala hapo tu katika hiyo kitanda, mwili nilisikia kwak. And you know I was not admitted. Nilitokaga tu hivi, nilikuwa naenda hivi, daktari wakasema hata wanashindwa, nilikuwa natoka hivi. Sasa Pastor Mwaura tulipokuwa tunatoka, unajua vijana wetu wakienda jandoni, Bwana asifiwe, hawaendagi straight wamerusha miguu, wanaendaga tu pole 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 pole. Sasa Pastor Mwaura na akina Nguge na wale wengine walikuwa wamekuja kuniona, wahubiri wa kutoka Ting'ang'a, wakasema riu ni hindi warua maundu-inĩ ma kĩroho. Nikawa for 3 days ile kitu nilikuwa nakula, it is the Holy Communion. Every day ningeamuka napata Holy Communion. After 3 days nilienda kuamuka hivi nikasikia hata siumwi na mahali up to date. Wakati mke wangu alikuwa mshairi wa miezi 3, tulikuwa tumepeleka JD nyumbani akaonwa na shosho yao. Nimeenda na wao, tulikuwa na gari ya Noah. Nimeenda na wao, nimewaacha nyumbani, nikaona ni keru, wacha nipande Eldoret. Tukiwa na Pastor Job. Wewe unajua Pastor Job, bwana yake Pastor Martha. Ndio sisi hao tukaenda mpaka Eldoret. Ni Christmas, keruite ni ngiri ngiri nginya Eldoret. Kurudi, Bwana asifiwe, unajua tafuta ya sikukuu. Kurudi kufika tu Nakuru hapo kwa Eveready. Mimi ninakumbuka niko 140. Ninakumbuka ya kwamba kuna roundabout. Nilikuja kama nimelima hiyo roundabout. Wakati gari ilikuwa juu ya hewa, nikaambia Mungu, Father, I am not coming home today. Gari ilishukishwa pole pole kama slow motion na ground ya white. On our side tulisikia ni kama slow motion, but ungeangalia hiyo gari ilikuwa mkebe, makaratasi. But niliambia Mungu aje, Father, what made me to have a right ya kumuita baba? Because I alisikia ni Kristo amemuita. Because the body of Christ, which is the nature of Christ, was in me. So gari ikashuka pole pole, askari wakakuja. If you can remember, siku ya Waiganjo kuna askari mmoja alikuwa anaitwa PPO Binjiwe. Binjiwe alikuwa kwa patrol na timu yake, wakakuja wakaniangalia gari hivi, alikuwa ananijua, akaniambia, Pastor, niwe kweli wewe ni mtu ya Mungu. Hapo watu wanaangukaga, tunaokota ikiwa maiti.
Ni nini iliweza kunilinda? That body. Body. Huu mwili wako ukishukanishwa na mwili wa Kristo, there are things that cannot crush it. Wakati mke wangu aliambiwa tumeanguka, "Oh, my husband amekufa." Asubuhi alipokuja, akakuja akakuta my husband is still there. Gari ndio tunaongea mambo mengi up to date. I want to tell you something. When you will become partaker of the body of Christ, you will start enjoying the grace of divine miracles. Your body will not be crushed. Bwana asifiwe. Hata ukikutana na homa, kwangu nimekuwa nikichallengiwa na my wife sana. Pastor Joyce amekuwa akinichallenge. Walikuwa wamegonjeka homa wote, kila mtu alikuwa na homa. Mimi nasema Bwana asifiwe, na ikae mbali na mimi. Nikaamuka, nikaenda kitchen, nikachukua kamkate, nikaombea tumaziwa, nikakula kama Holy Communion. Sasa siku moja nikamwambia ninasikia homa ni kama, akaniambia Sunday, Sunday waigaga haria madhabahu-inĩ huwezi gonjeka homa. Nikamwambia sina na sipati. Bwana asifiwe. Amutasema amen. When you unapopokea huu mwili, si ati magonjwa haitakutafuta, lakini haitakuwa na nguvu. That is my point. Haitakuwa na ile nguvu. Homa ilikuja ikapita ikatokea kwa dirisha, mimi nikawa tu niko hapo and I'm doing well. Bwana asifiwe. Some challenges in this life you cannot overcome them until uweze kuwa partaker wa mwili wa Kristo. Unajua watu wanapokudharau ni mwili wako huwa wanadharau. Bwana asifiwe. Watu wanapokuchukia ni mwili wako huwa wanachukia. So when you will receive this body, kitu moja utaanza kuexperience is divine favor. Utakuta mwili wako utaanza kuchange. Siku moja tulikuwa Keno na mama mmoja alitujoin kanisani akiwa mweusi sana sana. We have those videos. Akatujoin katika praise and worship akiwa mweusi sana. Bwana Miriu, nataka niseme kama wewe. Bwana asifiwe. Alipotujoin alikuwa anaitwa atakuwa Mama Mwikari ama Westa, whoever she was. Sasa huyo mama akakuja after 3 weeks, nikapeana Holy Communion. Saa hii tukikuonyesha video zake wakati alikuwa anaingia, nitaipost katika page yetu ya WhatsApp this week, muone utofauti. Alipo partake Holy Communion, mama alikuwa mweupe. Unajua mapepo inaweza iba sura yako. Akawa sasa mweupe kama Mrs. Pastor, na mtaona hizo picha nitawawekea leo ama this week. Alipokea the Holy Communion, baadaye akakuja kutuambia kwao, maana alikuwa ametoka the other side ya Kamuti, walikuwa wamewekewa kitu kwa mchanga wakapakwa uso na anko yao. So hiyo mapepo ilikuwa imefanya akuwe mweusi, ilipotoka aingekaa mahali ambapo kuna mwili wa Kristo. Urembo wake ukaonekana. Mpaka sasa bwana yake akaanza kumwambia, kanitha kaundu ugucoka guthie, nimekujua ukiwa mweusi, hiyo kanisa ujaenda hujamaliza mwezi umeanza kuwa mweupe. Hapana. Mzee alikuwa anakuja kanisani anasema pale kwa mlango aone ni nini tunafanya, mke wake akawa mweupe. Nothing. It is the Holy Communion. Praise the name of Jesus. Katoto kengine tulikuwa tunasoma nako huko, kalikuwa Sunday school, hakakuwa kanashikanisha masomo. Mama yake alikuwa anatuambia, "Pastor, mwana wako adashikithanagia." Nikampatia Holy Communion. The next exam akaperform vizuri. The landlord mwenye alikuwa ametukondesha hapo kanisa Kijana yake ama watoto wake ni mmoja tu alikuwa ameenda university, hawa wengine alikuwa anaona ni kama kuna dalili ya university lakini haishikanishi. Akawaleta akaniambia, "Pastor, niĩ ndĩ mwĩhia na nĩma nĩ nyuaga, no nĩ ngwenda tu ũhoere ciana ici ciakwa cithiĩ university." Nikachukua Holy Communion, nikawaita kwa ofisi, nikapatia Njoroge na Shiko na huyo kijana mwingine. The other day nilikuwa kwao, maana baba yao alikufa. Wote walienda university. Ule kijana alikuwa anaonekana masomo haishikanishagi. The grace ya Holy Communion ikafungua akili yake. Hao watoto wako wanafaa wa, kwingine hata si kuchapa. Some characters si kuchapa. Some characters ni uunganishe huyu mtoto na neema hii. That's why maandiko inasema katika kitabu cha Wahibrania, hata watoto walishirikishwa katika mwili wa Kristo. Joshua akasema, "Me and my house." When tunaposhirikisha watoto wetu katika Holy Communion, huwa tunawashirikisha katika agano ya Kristo. Mama mmoja rafiki yangu sana, wakati watoto wake, msichana wake alifika form 2 akawa very aggressive. Si unajua wasichana wakifika form 2, Mungu asiposhughulikia wanakuwa na karakta zingine fane fane. Wachane na pita na simu, na picha. Bwana asifiwe, mtazipata tu. Sasa huyu mama akawa ananiambia, "Sasa pastor, ule unajua fulani wangu we tabia zake unamjua. Sasa amefika form 2, hayabiriki. Sasa pastor, hata nafikiria nipeleke huyu msichana wangu kwa family planning, maana ninaona anything can take place at any time." Nikamwambia, "Mama, wacha kuharibu msichana akiwa mdogo, she is still young." Nikaenda kwao, alikuwa anatupikia chapati, alikuwa anaitwa Wagithe. Tukachukua chapati moja nikaiombea, nikachukua maziwa nikaiombea, nikapatia ule msichana, nikamwambia, "This is the Holy Communion. Through this grace utamaliza form 4 bila mimba. Through this grace utamaliza form 4 bila kuwa na hizo desire za usherati usherati." As we are talking today, msichana huyo mama saa hii ako Germany, juzi ndio ameolewa. Bwana asifiwe. This grace inaitagwa the body of Christ, huwa ina change things, huwa inapiga stopper. Eh? Mzee, ukijua mama haabiriki, hapana. Sasa ishita ukiita wazee, mara munapeleka kesi nyumbani. No, umetoka stage. Imagine sasa my brother, ati umeenda kuongea na mama yako mambo kuhusu Mary your wife. Wewe huoni huyo kila si tumetoka, ati unakuta hizo ndio huyo Naroko wameenda kupeleka kesi na Lucy kwa mama yake. Mambo ingine unawekaga stopper through Holy Communion. Unasema as a priest of this family, leo tuna partake Holy Communion. Saa hiyo umeiombea, unaambia Mungu, hii miguu ambayo inakimbia mpaka Nyeri, hii miguu ambayo kila wakati inakimbia mpaka Murang'a, hii miguu ambayo kila wakati naigonga stopper. Na mama anatulia na mzee anatulia, na unaona kweli na Mungu amefanya jambo. So one thing, one blessing we receive tunapokula mwili wa Kristo, we receive that grace of divine nature. The other thing that makes us to eat the Holy Communion is number one in the book of Luke 24 verse 45. Luke 24 verse 45. Are you there? If you are there, say amen. The Bible says, then opened he their understanding, that they might understand the scriptures. This is Christ. He is talking about his disciples. Hawa disciples wa Yesu hawakuwa wana understand scriptures. Unakumbuka siku moja Yesu amepeana mfano mpaka Peter wakaanza kuulizana, hii kwani unatuonea? Do you remember?
Bwana asifiwe. Ama msomaji Bible? Unajua siku hizi watu wanashindaga TikTok. Hata mimi nimeongea wiki hii, Bwana asifiwe. Kuna watu nimeraini hivi. Bwana atukuzwe. Lazima ukuwe na dini iko na injili iko na maandiko ya Bwana. Bwana asifiwe. So that watoto wakuwe na understanding. Hello? Bible inasema ya kwamba then opened he their understanding and that they might receive understanding of scriptures. When we receive the body or the Holy Communion, huwa inatumika kufungua akili zetu. Ushaiongelesha mtu mpaka unaona anakuangalia hivi, unamuuliza, unanielewa eh? Unanisikia eh? Wazazi, Bwana asifiwe. Mambo ingine wacha kushinda ukichapa watoto juu ya viboko na nini. Kwingine tengeneza Holy Communion, mupatie Holy Communion, umwambie with this grace of Holy Communion, na akili yako ifunguke uweze kuelewa. Saa hii huyu si wa kushindaga na mascriptures, huyu ni wa kuelewa what the teacher is saying. Akili inafunguliwa na grace of Holy Communion. Wazee, Bwana asifiwe. Saa ingine unaweza ongelesha mama, unaona hakuelewi. Mama unaongelesha mzee hakuelewi. Wacha kushinda ukiforce mambo, pea yeye Holy Communion. Na saa ingine juu anaweza ngeta, mzee anaweza ngeta Holy Communion kiora kihe kwa tukita pastor guku. Ile chakula ukiipika inene. Ukiweka kasupu hiyo siku kuwa Mkikuyu, make sure umepika chakula iko mpaka na kasupu. Unasema hii kasupu na iturn kuwa the blood of Jesus, na hii chakula inakuwa the body of Christ. Mungu mzee anapokula hii, tuelewane kwa hii mambo ABCD. There are some fibroids hauwezi tengenezwa na daktari, inafunguliwa na Holy Communion. Am I communicating with someone? The other thing about Holy Communion, Yesu akasema, do this for the remembrance of me. So when we take Holy Communion, huwa tunamkumbusha Yesu ya kwamba tunakukumbuka ulitukufia. Tunakukumbuka ulikuja kutubadilishia maisha. Wakati Yesu ama wakati Mungu alitaka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, nini alifanya? Alisema, hawa watu wangu sitawatoa tu hivyo. Exodus chapter 12 inasema akawaambia wakule mwana-kondoo jinsi alivyo na mpaka majirani. After walipokula, tunaona nini? Farao akasema, now let the people of God go. There are some altars, family altars, haziwezi kukuachilia mpaka uweze kushirikishwa katika Holy Communion. Bwana asifiwe. Elewa ya kwamba walipokula Holy Communion, the next miracle, maandiko inasema ya kwamba upande wa wana wa Israeli ukawa ni mwangaza, ni mchana. Upande wa wana wa Misri kukawa kuna giza. The sweet part hapo Gladys inasemaga hivi, hiyo giza ungeiguza. Imagine hii nduma ũngĩhutia. Wao wana wa Israeli wanaona wale wako wako kwa giza na hawa wako katika ulimwengu mwingine. So wakati tunakula mwili wa Kristo, huwa unakuja kuleta utofauti wa sisi na hao. Huu mwili wa Kristo tutakapokula siku ya leo, mimi nataka kukuhakikishia utaleta utofauti wako wewe na your brothers. Utaleta utofauti wa your marriage na marriage ya baba yako. Utaleta utofauti wa health yako na health ya mama yako na ya baba yako. Your health will be different. Bwana asifiwe. Mi nawaambiaga vizuri ya kwamba our marriage iliatakiwa when we were 3 years in marriage.
Tukavurugana. By the time tunakuja mwaka wa nne, we were heading to divorce. We were heading to divorce. But what we did, we tulichukua Holy Communion together with my wife, tukaweza kubreak curses za kubreak marriage, because where I come from, wanaume wa huko wanakaaga na wanawake wao miaka kadhaa wanatupa. Baba yangu alikaa na mama yangu miaka 7 akamtupa. Juu mimi ni mtumishi wa Mungu, hayo mapepo ambao huharibu marriage ilikuja mbele. When our marriage was 4-3 years. Praise the name of Jesus. But we overcome it from that time mpaka saa hii. Sijuzi my wife alikuwa anatuambia hapa tuko 14, 15 years. Pastor. 14. We are turning 14. Sasa ni 10. 10 years za breakthrough. 10 years za joy. Sasa ningekuwa na 10 years, watu wakisemaga, unaona yule pastor alitupaga mke wake 10 years ago, ule ni mutumia wake aliye nake. Lakini niliposhughulikia hii madhabahu through Holy Communion, sasa saa hii niko na turning 14 years. Na bado leo tukikula Holy Communion itaongezea ingine 5. So nitasimama hapa na niseme we are now 20 years in marriage. Maana Holy Communion ita change system yako. Mungu hutudeliver from Adamic nature through Holy Communion. Praise the name of Jesus. Kitu kingine, the work of the blood huwa inakuja kufanya it break, because the Bible says, the book of Leviticus, the Bible says that life of every living thing is in the blood. So when we take the blood, we take the life of Christ in our lives. Number one, tumeona the body huwa inatupatia kitu itakuwa the nature of God or the nature of Christ. About the blood huwa inaleta the life of Christ in us. Okay? Tunaanza kuwa na ile damu ya Kristo. Watu wengine wanasemaga damu ya hawa watu ni damu ya hasira. Damu ya hii familia ni damu ya uchawi. Kwingine tulienda, kuna dada mmoja rafiki yangu alikuwa kila wakati ana backslide, ana backslide juu ya wadugu. Kila wakati. Ikawa siku moja akakuja akaniambia, niĩ pastor ndĩ mũnogu, brother ndĩ mũnogu, nĩ gũtũra njĩraga Ngai, remove the cobwebs za mwanaume in my life. Maana tumeenda mission na yeye huko tu kwa mission, ndugu amemchekesha. All of a sudden, Bwana asifiwe. Harusi tunao ama hatuna? Kunakuwa na harusi. Every mission tugeenda, lazima harusi ingefanyika wapi? Sijui kama unakutaka watu kama hao. Bwana asifiwe. Wenye wanakuwaga na hiyo damu hawakukuja church leo. Bwana asifiwe. Sijui kama hizo damu unazionaga katika familia yenu. Unaona hapa vyenye my sister anatembea tembea, vyenye my brother anatembea tembea, Wakikuyu wanasemaga roho wa ciũmbani, ati inakuwaga kwa damu. Sasa unakuta Peter anasema na ameokoka. Halo, Bwana asifiwe. Nimukie kiũmbani kĩũmbanaga nginya na ngunia. Sasa huyu sio wa hiyo damu ya kumbana. Bwana asifiwe. Uko hujaikuta watu, kuna Wakristo wako na hiyo roho. Akienda tu mahali kuna wadada wako, wadada wote wanaanza kumzungukia. Damu kama hizo ujuage ti kĩũmbani gĩkĩ, hii ni roho. This is a blood. Roho ya usherati iko ndani ya huyu. Roho ya immorality iko ndani ya huyu. That kind of blood Huwa inatolewa na the blood of Jesus, huwa inaiflush out. Praise the name of Jesus. Ona bita gwitetera riu ati tondu nĩaigua wetu wa Bwana asifiwe. Hello. Are we together? Enda kwenu nyumbani kama mko na makesi mpaka ya mashamba, Mary, unakuta mnafurutania na ni unajua watu wa Kiambu hawanaga mashamba, ni tururimi tuigana ũũ, munashinda mnasumbuania hapo. Wacha kushinda ukisumbuana na familia. Wewe enda chukua the blood. The Bible says na damu Yesu alipokuwa naomba katika Gethsemane, what happened? His sweat was transformed ikawa kama blood. Bible inasema aje? Damu yake kitu moja ilifanya, ilianguka katika mchanga, ikavunja nini? Laana ya mchanga. Remember in Genesis chapter number 3 venye Mungu alilaani Adam, alimwambia aje? Utakuwa ukikula jasho, mchanga utakuwa unatoa mwiba, unakuta una hustle. This lifestyle of hustling huwa inavunjwa, hiyo maroho ya hustling huwa inavunjwa na the grace of the blood. Bwana asifiwe. So after hii maombi, make sure umeenda kwenu nyumbani. Ujaenda for that sasa hiyo kusalimia Mathe Gladys, enda kwenu, chukua a piece of bread, iombee, chukua a glass of hata kama ni maji, iombee na umwage katika hiyo mchanga yenu. Wakati damu ya Yesu ilianguka, ilivunja all the curses zenye Mungu alikuwa amelaani mwanadamu. So you are supposed to be operating under a grace ambayo iko na breakthrough in every land you go. Unakuta mtu anafungua biashara, hata miezi 3 ijaisha imefilisika na 100,000 zimekunywa maji. Bwana asifiwe. It is because that land inaitagwa business inakukataa. That land inaitagwa marriage inakukataa. And this is the reason unaonaga wakati wa watu wanafanya harusi huwa tunawapatia Holy Communion. Many people they don't understand why huwa tunapatia Holy Communion kwa bwana harusi na bibi harusi na pasta peke yake. Sijui kama mnaelewa kwa nini. Wacha niwapatie ufahamu. Huyu dada anakuja kuingia to a new covenant. Huyu ndugu anakuja kuingia to a new covenant. Na kwenye ametoka kuna brand ingine alienda akakutana nayo Naivasha inaitwa Kamau. Wakafunga harusi. Huyu naye akaenda upande huu wakakutana na Beatrice. Wakafunga harusi. Si mnanielewa venye ninamaanisha? Tuko pamoja Gladys? Lazima nitumie parable. Ndia kuroma kiarogo. Yes. Sasa lazima pastor mwenye anaelewa apatie hawa watu Holy Communion. Haikuwagi ya kitu ingine, inakuwaga ya deliverance. Kutenganisha hawa na zile blood zinawafuata. Hizo ndio mnasikia watu wakisema sexual soul ties. Lazima tukutenganishe na hii mili ya hawa. Maana wengine ulipata relationship na wao wametoka katika lineage nooks za marriage. Na sasa tunataka ukuwe na marriage na ndoa yako isimame, so that in the next 5-10 years utatuambia, meet my wife of my youth. Bwana asifiwe. Mimi hufurahia Pastor Mike ati Joyce ni my wife of my youth. Nilimuoa nikiwa na 29. The woman of my youth. Na bado niko tu na yeye. Na tutaenda na yeye Amerika tu pole pole. Horera, ndio ni. Bwana asifiwe. Tutaenda na nyinyi tu. I am waiting for that day I saw. Yenye nitaenda Amerika, Unishikilie tu pole pole, nikiingia kwa ndege mnaniingisha tu pole pole, mnapeleka apostle, mnanileta mpaka kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Hiyo siku sitakuwa nahubiri, saa ingine nimesimama, mnakuwa mnaletea kale kakiti kangine ka siku hizi, nahubiri kama nimetulia, bado neema ikiwa. Are you waiting for that day? Mimi nagojea hiyo siku yenye Esther tutakuja kukutembelea utwarage Buraji athire kuohora mbũri ĩno ĩ mũndũ na mbũri ũrĩa endete Buraji mũhunjia okire ayo utakuwa unamuita Francis. Utakuwa au utakuwa unamuita babe ni muonete Buraji. Me, I'm waiting to see that day. Baba zawa tutakuja utwirage gũkũ rĩ andũ meko saa hiyo uko huko na ng'ombe zimejaa muthi uretwo kwa ng'ombe nĩ ũrĩa kwĩ ng'ombe Ngai akũrathimire. Mũtumia agakwĩraga, the woman of your youth, akwĩra nĩ bathita nĩoka. Saa hiyo si pastor, bathita. Hallelujah. I'm waiting for that day. I'm waiting for that day yenye Aizo utakuja hapa, either tuko hapa ama tutakuwa pale kwa ile kiwanja tumejenga kanisa. Umekuja na gari, unashuka na unagongesha mlango bubu, tunasikia Aizo ameingia. Hakuna mtu mwingine anaweza ingia kanisani na music ndum ndum kando na Aizo, tunajua karakta yake. Bwana asifiwe. I am waiting to see after this Holy Communion, expect mambo ichange. Tarajia mambo. After this Holy Communion utakuwa transformed na utakuwa mtu mwingine ako na authority. Bible inasema and they were given power. Power to step on scorpions. Ukitoka hapa after this Holy Communion utaenda nyumbani kwenu with authority na uambie mama yako, my mother, nimekuja kuambia haya mapepo ya magonjwa imekuwa imekukamata kuanzia leo, by the grace of divine nature I command you, loose my mother, loose my father, go. Sijui kama mnanielewa. After this Holy Communion utapokea divine nature. Sasa ukitembea sio wewe, au utakuwa ukisema ati ninie, utakuwa ukiimba wimbo kaetinie doraga Kristo. Now after this utakuwa unaenda nyumbani una command things. Not because you know how to command, because he is in you. Him, him, him. Alisema this bread is my body. This blood is my blood. So today you are receiving the whole full Christ in you. Hii magonjwa ya meno kung'oka ng'okaga leo tunamaliza leo. Tunamaliza leo. Hii mambo wadada, Bwana asifiwe. Wakati MP wa kwenu anapitia hivyo unajikuta Bwana asifiwe. A lot of si Nairobi inasema leo ndio tunaweka straight. Ona ndũrĩmenyaga kana MP nĩ arokĩte nĩ kũigua aiya nĩ agũcerete gũkũ. Halo. Wangai hawezi elewa unless afafanuliwe. Bwana atukuzwe. Halo. Wadada, bwana sasa mnaanza kununa. Nilienda Chinga Girls nikakuta wasichana wako na zinakuwa cramps, mpaka msichana anatembea na tumbo hivi, eh? Nikaambia mwalimu, hapana, hawa watuombei, tunawapatia Holy Communion. That Sunday nikawapatia Holy Communion, wote wakawa delivered, wakapona. So na mambo yao ikawa normal. Bwana asifiwe. When we receive The blood of Jesus Christ, we receive the grace of God's mercy in us, because the blood inatoaga picha ya huruma za Mungu juu ya maisha yetu. So leo tunapo umega mwili wa Kristo, tunapokunywa damu ya Yesu Kristo, tunapokea huruma za Mungu. Tutaanza kuishi under the mercies of God. No, hii mambo ya kuishigi under the mercies of men leo tunaimaliza. Ati mtu anakusherehesha mshahara because you are under his mercy. Leo tunamaliza. Utaanza kuoperate under the mercies of God. Urerehagwo mbere. Mnanielewa? Nginya unashuku bosi wako venye amekulipa 25 na umezoea kulipagwa 30, kwa nataka kukufuta kazi. Our house manager saa ingine analipagwa mbele na mke wangu ama na bosi wake, mpaka anarudi kwa bosi wake anamuuliza, "Rũciũ no ndĩroka wĩra kweli?" Anaambiwa yes. Kwa nini? Venye umenilipa mapema inaonekana ni kama umenisimamisha kazi. Si kusimamishwa kazi, ni the mercies of God. Unanielewa Kamau? Mercies za Mungu. Mapepo ingine ya nani wanaitwa aje? Employers. Unamalizanaga nayo through Holy Communion. So when we receive the Holy Communion, the other thing tunaanzaga kuishi with a divine nature, ule mwili wa Kristo ambao haunaga laana. From today hakuna mchawi atasimama mbele yako ati kukuroga urogeke. No! The body of Christ cannot be rogward. Hii mambo ya kutembeanga kwa ploti, ati unaona mtu anafanya kifagio hivi, unaanza kusema huyu acha, oh, ulikomaga no gokira wega. Kuna siku moja tuliishi ploti moja, tulikuwa na kamtu kalikuwa kanaamuka asubuhi saa 9, kanaenda kwa gari, kanamrushia gari yangu maji, kanarushia gari yangu maji, kanaizunguka na maji. Eh? Mama Jedi na mama wengine ndio walikuwa wananiambia, eneo fulani anaamkaga kugonga gonga gari na maji. Si alikuwa ananiroga? Anaona jioni tu anaona jioni nimekuja. Baada ya kukaa akaona gari ingine mpya imeingia. Baada ya kukaa akaona mambo mengine inatendeka. Because huwezi mroga mtu ambaye Kristo ako ndani yake. Kristo ako ndani yake kwa mwili na kwa nyama na kwa damu. Tuyamwe. Tunapopokea hii grace huwa inatuletea the blood of Jesus Christ always continue in us through the grace of honor. Huwa tunapokea grace ya heshima. Ile heshima Yesu huwa anatembelea ndio huwa tunatembelea. Juzi nilikuwa nimesimama pale juu pale Prestige, nikasimama hapo, nilikuwa nimeacha gari hapa Kaosh, nikatembea mpaka pale. Wasimu na gunia akakuja akasema, wenda kujina, Maroga mainyuothe hau. Nani alikuwa anaona? Si mimi alikuwa naona. Alisema mumesimama nyinyi wote wapi? Hapo. Kwa hivyo si kuwa peke yangu. When you receive this Holy Communion, unabebaga battalion yote ya mbinguni. Ati mapepo inaelewa huyu mtu si peke yake. Huyu mtu si wamezoea pastor wa akiguzwa wanatusiana. Gotire nginya kihi kiarĩtie. Why? Nilinena na authority. Si kunena kwa flesh. When you carry this grace ya Holy Communion, maneno yako haikuwagi tu for the sake ya kuongea, inakuwaga fire. Bwana asifiwe. So Holy Communion napomalizia ya kwamba nimesema ya kwamba in Luke chapter number 22 verse 44 imesema hivi, the blood of Jesus iliweza kubreak The curse of the ground. From today, unapotoka mahali hapa, lazima Ruiru itakukubali. Laana zote ziko katika mchanga wa Ruiru zinavunjika through the grace of the blood. Mnanielewa? Hizo laana ziko kwenu. Toka wiki hii nimewapatia ruhusa, enda mpaka kwenu ushago. Enda kwenu ushago, hata usilale wewe, enda tu huko. Unipigie simu niambie nimenunua ka Holy Communion hapa, karaibena hapa na kakeki ama na kabuskwiti. Pastor, nimekuja kufanya ile kitendo. Usimame tu hapo grad kwa gate, ujifanye tu unakunywa, unaifungua, unamwaga, tunaomba, unamwaga. Wasichana wote wa hii familia lazima wakuwe na utukufu, lazima watakuwa. When I was taking my wife to campus, nilimwambia katika, tulikuwa kwa hii basi inaitwa Bukinya, nikamwambia we goja nishuke. Nikashuka na soda ya Sprite nikaiombea. So nilipokuwa nashuka mahali pale hivi, nikaifungua, nikajifanya, nikaishake, nimeiombea, the blood of Jesus ivunje kila madhabahu yote hukaa katika stage, mapepo yapo ambao humonita watu wageni wanapoingia, nina silent leo. Nikafanya hivi, nikajifanya inamwagika. So ilipoguza chini, mimi sijui tunaulizana nini na wasimu. Mawasimu wamekuja hapo wameanza kupigana stage. Hey, umemleta hapa, hawezi guswa. Hey, umeharibu mambo yetu, umeharibu mipango. Kuna mapepo ilikumonita wakati uliingia Ruaka. Na ukaingia tu Ruaka kienyeji. Na ukakaa Ruaka kienyeji. Ukaingia Ruiru tu kienyeji. That's why unakuta watu wa Ruiru wakiimba ile wimbo, aile tu wa Ruiru we si kidogo. Hata wewe unajikuta ukiimba hiyo na unajikuta wewe si kidogo. Na unachemuka unaambia aiso reke ngwire ithuĩ kũrĩa tumĩte tũtihakagwo mauji. Tũteng'ũraga ũguo ci njĩthĩ. Anger, bitterness, revenge. Wakati alikanyanga Kakamega hakugonjeka. Wasichana wengine alienda na wao the same campus, walitoka na mimba, hawakumaliza shule. Wengine waliolewa tu huko, hawakumaliza. Wengine aliingia na wao lakini hawakufanya mtihani wa mwisho. Walisoma hii mambo yote lakini the last exam hawakufanya. So they never graduated. In the full campus waligraduate wakiwa wasichana wangapi? Na walikuwa wameingia wakiwa wasichana sijui 20. They graduated being 3. Na hakutembea na watu kienyeji kienyeji. Alikuwa anatembea na huyu ni mke, alikuwa ananiambia huyu bwana yake ni director wa sijui, huyu naye bwana yake ni CEO, huyu naye bwana yake ni DC, huyu naye bwana yake ni DO. Naye anaambia naye bwana yangu ni pastor. Hiyo siku nilikuwa wakati nilikuwa nafanya kazi ya ubroker Sheria House. Sasa akiulizwa bwana yako anakuwa wapi? Sheria House. Wanadhani ni wakili. Kumbe mzee ni broker huko. Bwana asifiwe. So nikienda katikati yao anaheshimi na akagraduate. Huyo mtoto wako anaingia hiyo university. Hiyo siku mnaingia, ingisha yeye na Holy Communion, muhere hau, mwambie nimekuleta hapa. Ninakutenganisha na madhabahu yenye hunena university. Ushikanishi. Hiyo siku ikifika utaelewa. Bwana asifiwe. Situmalizie hapo. Tuweze kuwa na Holy Communion. Si ndio? Tusimame. Tafadhali Pastor Joyce na Pastor Mike, tutasaidiana hapa. Watoto wote tafadhali mubaki. Nasema hivi, the blood of Jesus Christ huwa inatusaidia, inatutakasa kutokana na dhambi. So when we receive the blood of Jesus Christ, tutatakaswa kutokana na dhambi zote. Bwana asifiwe. Ningetaka tu ukiwa hivyo wakati Pastor Joyce anaandaa, Mary na Gladys wakuja hapa watupeage ile wimbo wa damu ya Yesu, naye the same time uwe unaomba polepole ndani ya moyo wako. Na nilisema tunakaa kama familia. If uko hapa na familia yako, mkae pamoja sasa. Lazima leo to break limits, family limits zenye huwa zinatusumbua. Sijui unataka kwenda wapi na familia yako. Sijui ni covenant gani unataka Mungu a establish in your family. Sijui ni mambo magani hayo umejaribu kupigana nayo imeshindikana. Sijui ni territories gani umekuwa ukijaribu kubishana nazo zinakusumbua.